Simba imeachana na wachezaji wengi sana ambao pengine watu hawakutegemea kitu kama hicho kitokee, lakini moja kati ya stori ambazo ni nzuri ni kwamba wachezaji wengi ambao wameachwa na klabu ya Simba wameweza kupata timu za kuchezea. Hii inadhihirisha ubora kiasi gani ambao Simba wako nao. Ukiangalia Sadio Kanouté amepata timu, ukiangalia Aubin Kramo pia anatajwa kujiunga na US Kabylie, lakini Luis Jose Miquissone pia amepata timu kule nchini kwao baada tu ya kupewa thank you. Na ukimwangalia Kennedy Juma moja kwa moja Singida Black Stars, lakini John Bocco moja kwa moja JKT Tanzania, Saido Ntibazonkiza anaenda Coastal Union, ingawa bado ni tetesi, lakini pia Clatous Chama moja kwa moja Young Africans. Kwa hiyo unaweza ukaona ni kiasi gani ambacho Simba wameweza kutoa wachezaji wazuri ambao kila timu ingetamani pia kuwa nao katika misimu yao ya mafanikio. Na trending story ni kwamba sasa hivi swala la Jean Baleke inaendelea kutake headline kwamba hivi karibuni atajiunga na klabu ya Yanga ili kuweza pia kuimarisha pia safu ya ushambuliaji. So wachambuzi mbalimbali wanadai kwamba pengine hatoweza kuwasaidia kutokana na aina ya wachezaji ambao wako pale na aina ya mpira ambao walikuwa wakiicheza katika klabu ya Simba, na pia status yake kwamba anatolewa kwa mkopo na TP Mazembe, anapelekwa vilabu mbalimbali, anaondoka, anatolewa tena kwa mkopo. Kwa hiyo inaonekana kama angekuwa ni mchezaji potential aweza kuchukuliwa na klabu yake ya TP Mazembe na kuweza kuendelea naye, lakini inaonekana hawana mahitaji naye kwa sasa hivi. So wachezaji walioachwa ni wengi kama Jonas Mkude, wachezaji kama Augustine Okrah, wachezaji kama Lomalisa Joyce Lomalisa wameweza kuachwa, na wengine pia sijasikia kuweza kupata tetesi za kupata timu, lakini ni wachezaji wazuri ambao pengine wametoka katika ligi ya Tanzania na walifanya vizuri kwa muda mfupi ambao walikuwepo. So hizo ni habari tu na sharasha ambazo zinaendelea kutake headline kwenye masuala ya usajili ya hapa nchini Tanzania. We unazungumziaje? Una maoni gani juu ya hichi kinachoendelea kwa sasa hivi? Hii ni NTV.